Kwa hiyo tukaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alitabiriwa, lakini baadaye akatimiza siku zake katika kuzaliwa, na tukaona kwamba kwa nini Yesu Kristo amezaliwa ni kuleta ukombozi wa mwanadamu aliyepotea katika dhambi, kuleta ukombozi wa mwanadamu aliyetengana na Mungu, kuleta ukombozi wa mwanadamu aliyetengana na baraka ambazo Mungu alikuwa amemwahidia mwanadamu. Kwa hiyo ilibidi sasa, kwa kuwa watu walikuwa katika mateso mengi ya dunia na shida, aletwe mkombozi wa kuja kuleta ukombozi wa mwanadamu. Sasa kuna vitu vingi ambavyo tumeona kwamba Yesu alikuja kukomboa pia afya zetu ambazo shetani aliweza kuchukua. Nakumbuka kunakuwa na wagonjwa. Nakumbuka mama mmoja aliitwa mama mkwe wake Petro, alishikwa na homa kali, Biblia inasema hivyo. Alafu Yesu akamtembelea nyumbani pale. Alipofika tu akamwambia homa imeisha, na kweli alipona homa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo magonjwa pia yameondoka kwa kuja kwake Yesu Kristo. Alikuja kuleta uzima ambao tulikuwa tuangamie katika dhambi, lakini sasa tunaingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunaangalia baada ya Yesu Kristo kuzaliwa nini kilitokea? Kwa sababu wengi hawajui baada ya kuzaliwa ni nini kilitokea na imekuwaje na nini kinatakiwa kifanyike baada ya Yesu Kristo kuzaliwa. Baada ya mtoto kuzaliwa alitakiwa apokelewe, lakini pia alelewe katika mazingira mazuri. Tunafananisha kwamba huyo mtoto aliyezaliwa ni wokovu ulio nao katika maisha yako. Wokovu ulio nao ni zawadi. Wokovu ulio nao ni mtoto ambaye hapendi achezewe, akichezewa anaweza akaondoka. Sasa kile ulicho nacho, Biblia inasema shika sana ulicho nacho, mtu asije akafanyaje? Lakini pia akakwambia linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Ndugu, nikwambie kwamba moyo ndio uliobeba Yesu. Moyo ndio uliobeba ukombozi. Moyo ndio uliobeba furaha. Ndio moyo uliobeba matumaini. Sasa unaulindaje moyo? Kuna maadui wa moyo ambao wako tayari kujeruhi moyo wako. Wako maadui watu, wako maadui shida, wako maadui mauti ambao wako tayari kujeruhi moyo wako tu ili uondoke katika Bwana. Lakini Mungu sasa yupo kwa ajili ya kukuletea ukombozi. Yesu sasa amezaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uko katika mazingira mazuri kiroho na hata kiafya na hata kimwili, uko katika mazingira ya kumpendeza Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.